Bwana Kibwana Shomari, hongera kwa mchezo na hongera kwa ulichokionyesha.
Asante sana.
Pengine kile ambacho kimeonekana ndicho ulichokitarajia ama umeona ama umeenda kinyume na vile ulivyotarajia?
Nilitarajia lazima tutapigana kwa sababu, lakini waamuzi walivyosimamisha kidogo nimeumia. Nilitaka tuendelee ili kusudi apatikane mshindi halisi. Kwanza mimi napenda tu kutoa shukrani zangu za dhati kwa Azam TV kurudi tena katika ngumi. Natoa shukrani zangu kwa Robi One Farmers kwa kunivalisha. Pia napenda kumshukuru rais wangu wa Yanga kwa kuniruhusu kuja kushiriki. Hii ni kwa sababu tu ya kuwapa support wenzetu ambao wana ndoto za ngumi. Sisi kama sisi tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wote waliojitokeza siku ya leo.
Na mwenzako amedai kuwa tusimtarajie kumwona tena kwenye boxing, labda kwenye engo nyingine ya mchezo. Wewe unasemaje?
Hata mimi boxing so ndoto zangu. Mimi ndoto zangu mpira, na nashukuru Mwenyezi Mungu kanifikisha sehemu nzuri. Hii ni moja ya hamasa kwa sababu ya kupushi mchezo wa ngumi. Nashukuru nimehusika kupushi mchezo wa ngumi sehemu, nimehakikisha na vijana wenzangu sasa hivi watafuatiliwa katika ndoto zao.
Bwana beki ya boli, nataka sasa utuambie experience yako baada ya kupanda ulingoni kwa hiyo raundi moja. Unaweza kuelezeaje mchezo wa ngumi sasa?
Kwanza ninachowaomba mapromota wawalipe watu wa boxing kwa sababu ni mchezo mgumu sana. Bora hata sisi football, kama mimi nimeshazoea football, nikifanya makosa basi Dickson Job atakuwepo nyuma yangu na kipa atakuwepo Msheri au Diala. Lakini boxing hakuna msaada, ni wewe kama wewe. Kwa hiyo ni mchezo mgumu sana. Yaani walipo hela nyingi kwa sababu wasaidie familia zao na watengeneze maisha yao. Asante sana.
Shukrani. Pengine tuliona mpambano na ulipata knockdown, ile unaielezeaje pia?
Unajua mimi najua boxing lakini pia najua sheria za boxing. Unapokuwa ulingoni, muongozaji anayesimamia sheria huwaga ni referee. Sasa muda ule referee kasema stop. Mimi nimestop. Na kuja kushangaa mwenzangu kaosha mkono. Ndio kilichotokea, lakini yote kwa yote kikubwa sisi tunapenda kuwapongeza Azam, lakini pia na waandaji wa hii vitasa. Kwa kweli wamefanya jambo zuri sana. Haikuwa rahisi kutupata, lakini kwa sababu sisi ni watu wa michezo pia na tunajua nini maana ya michezo. Tukaona kwamba tuna nguvu kubwa, tuna ushawishi mkubwa kwa jamii kuhakikisha kwamba tunakuja kupromote hili jambo ili liende. Kubwa kuliko yote ni kuhakikisha kwamba tunapongeza, lakini tunaunga mkono hao waandaji, tuwape nguvu ili kule mtaani kwetu, mitaani huko kuna mabondia wengi ambao wapo mtaani, vipaji vinakufa, wengine wanaishia katika shughuli za kukaba. Kwa hiyo tunapokuwa tunaandaa jambo kama hili, tunashawishi mapromota ndio wanaongezeka, wanakuwa wengi zaidi, kuhakikisha kwamba mapambano kama haya yanakuwa mengi ili fursa pia ziwafikie na ambao wapo wapi mitaani. Kwa hiyo kikubwa hiki mimi na ndugu yangu Kibwana tulichokuja kukifanya ni kuhakikisha tu kwamba tunaunga kama sisi wadau wa michezo tunaunga mkono juhudi za shughuli za vitasa na mchezo wa boxing Tanzania.
Pengine majaji pamoja na refari wametoa mchezo draw, ama tukio unapokeaje na pengine ulitarajia hiki?
Kwa kweli nimepokea mchezo, nimepokea matokeo kwa sababu tayari washaamua, lakini yote kwa yote nilijiandaa kushinda, lakini ndio imetokea hivyo, basi tunaacha hiyo, tunashukuru.
Tutarajie kumuona Dennis Nkane kwenye ring tukiacha tena kwenye mpira?
Hapana, labda utajie kuniona katika sehemu nyingine zaidi, lakini kikubwa mimi ni mtu wa michezo. Kwa hiyo ushangae siku naweza nisio ulingoni, lakini nikaja kuunga juhudi katika shughuli nyingine. Lakini pia usishangae leo umeniona kwenye boxing, kesho kaniona kwenye cricket, kaniona kwenye basketball, kwa sababu mimi ni Mtanzania na jukumu langu kuhakikisha kwamba naunga michezo ya Tanzania, kuhakikisha kwamba inaenda mbali kimataifa.
Bwana Dennis Nkane moja.
Asante.
Wewe ni mchezaji wa klabu ya Yanga, lakini umekuja kwenye mchezo wa boxing. Kama opportunity ama fursa, unawaambia nini wana michezo ambao wako nje ya boxing kama nyinyi wachezaji, ili muweze kuingia na huku? Unasemaje kuhusu hili?
Kwanza kabisa kwa watu ambao wanasimamia michezo hii, kikubwa waendelee kujitokeza na kutoa fursa zaidi kuhakikisha kwamba zinawafikia kila sehemu au kila mdau wa michezo, kwa sababu ukiachana mimi ni mchezaji wa Yanga, ni mwana footballer, lakini pia mimi ni mdau wa michezo Tanzania, kwa sababu vitasa leo kwa mara ya kwanza nahudhuria hapa, lakini mara nyingi sana nilikuwa nikifuatilia katika television. Kwa hiyo nawashauri pia, sio mchezo wa vitasa tu, hata michezo mingine wajitahidi kugusa katika taasisi mbalimbali, wajitahidi kugusa kwa wadau mbalimbali, kuhakikisha kwamba majambo yetu wote wana michezo tunahakikisha kwamba tunaipeperusha bendera ya Tanzania katika michezo. Asante.